Kwingineko, serikali imekwisha tumia kima cha shilingi bilioni 9 hadi kufikia sasa katika harakati za kukabiliana na makali ya ukame unaoyakumba maeneo mbalimbali ya nchi. Katibu kwenye Wizara ya Mipango Maalum Andrew Mondo anasema hali imedhibitiwa kikamilifu katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi, kwani fedha hizo zinatumiwa vyema na wizara zote husika.
Zaidi ya Wakenya milioni 9 wanahitaji msaada wa dharura wa vyakula, huku 70% ya vyanzo vya maji na mito ikikauka. Na kutokana na hili, serikali kupitia kwa wizara husika imo mbioni kuhakikisha kwamba hali hii imethibitiwa kabla ya mambo kutumbukia nyongo. Katika harakati za kuanzisha mpango wa dharura wa ununuzi wa mifugo, Wizara ya Ustawi wa Mifugo imetenga kima cha shilingi milioni 192 kwa kiwanda cha nyama KMC, milioni 427 kwa AFC kununua mifugo kupitia kwa mikopo kwa wafanyi biashara, huku kamati za usimamizi wa wilaya zikipokea kima cha milioni 200 kwa ununuzi wa mifugo.
We've been allocated 1.1 billion shillings to be able to address the drought, and we are going to approach it in using three agencies. 192 million shillings has been given to Kenya Meat Commission to offtake or to do destocking at this point in time. We are also going to use Agricultural Finance Corporation, whom we have allocated 427 million Kenya shillings, and 200 million is going to go directly to the district steering groups, the DSGs in the districts.
Serikali inapanga kununua takriban ng'ombe 50,000 kupitia kwa kiwanda cha nyama AFC na kamati za usimamizi wa wilaya.
We are trying to avoid a situation where we transport weak animals to Kenya Meat Commission. You remember the sites that we had last year where weak animals were transported to Kenya Meat Commission. Some died on the way, some died on arrival. So the weak animals are going to be slaughtered on site after purchase by under, of course, the supervision of the district steering group, so that they can be distributed as a relief.
Hata hivyo, Wizara ya Elimu imelalamikia vikali idadi kubwa ya wanafunzi wanaolazimika kusitisha masomo yao kutokana na ukame unaoambatana na baa la njaa. Katibu wa Elimu Profesa George Godia ameeleza kwamba wizara yake imewasilisha kima cha milioni 325 kwa shule zote zilizoko katika wilaya 26 zilizoathiriwa zaidi na ukame.
However, we do have a major challenge even in the areas where we do have the school feeding program. Many of the challenges we are having is the issue of water in school. This is then bringing about a high ton of dropouts, because about 70% of schools have been affected.
Wakati huo huo, Wizara ya Kilimo imeelezea matumaini yake kwamba akiba ya mahindi iliyoko ya magunia milioni 26 itaweza kutosheleza hitaji kubwa la kote nchini. Wakati huo huo, Wizara ya Habari na Mawasiliano imezindua nambari ya arafa 109 ambayo inaweza kutumiwa na watu katika maeneo kame kuelezea kuhusu mahitaji yao ya dharura.
Mtazamaji, tukiwa bado kwenye swala lilo hilo la makali ya ukame, ni kwamba zaidi ya watu 2,000 wa jamii ya Wamasai walikutanika kwenye eneo la Olkaria huko Naivasha kufanya maombi ya mvua kutokana na ukame unaolikumba eneo hilo. Machozi yalionekana kuwabubujika bila kukoma kutokana na kwamba maelfu ya mifugo wao wameangamia baada ya kukosa lishe na maji.
Walielezea hofu yao kuwa huenda wakawapoteza mifugo wao iwapo ukame unaoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini utaendelea. Wakizungumza baada ya maombi, kiongozi wa kundi hilo Maenga Kisotu amesema kuwa imekuwa kibarua kigumu kupata lishe kwa mifugo wao. Olkaria na Suswa ni baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi, huku mamia ya mifugo wakifariki na kuwalazimu wafugaji kuhama makazi yao. Maombi hayo yalitumiwa kusherehekea amani katika eneo hilo ambako makundi mawili yamekuwa yakizozania uongozi.
Ile shida iliyopo ndio mama alikuwa na nia ya kukuja kuharibu miradi ya serikali.
Na hiyo ndio tulikuwa tumesema hatutaki na hatutakubali, kwa sababu alikuwa anataka kuingisha watu wengine kutoka Narok katika hiyo miradi, na hiyo ndio tulikuwa sababu yetu kusimama kama watu wa area hii, kama watu wa Naivasha kusema hiyo kitu hatutaki.
Makundi hayo ambalo moja linaongozwa na Waziri Ole Ntimama na lingine kuongozwa na Kisotu yamekuwa yakizozania uteuzi na uwakilishi wa jamii katika eneo hilo. Lakini mojawapo wa viongozi, Maenga Kisotu, ameeleza kuwa maombi hayo ni ishara ya kutia kikomo mizozano hiyo. Mwezi jana makundi hayo mawili yalikabiliana vikali na kumlazimu Ole Ntimama kukwepa, huku uchaguzi na wawakilishi wa jamii ukiahirishwa.